Mungu ni silaha za vita. Badala Mungu ashuke kutoka mbinguni awajibu watu, Mungu anataka mimi nimjibu, mimi ni wakili wa Mungu, mimi niongee badala ya Mungu kuongea, niongee mimi mtumwa wake. Lakini mishenzi na hao wenye mapepo, hao waimbaji wenye mapepo, wanachoangalia ni umaarufu, wanachoangalia ni kuimba wimbo ambao angalau kwa wanadamu nakuwa hauna shida, angalau kwa wanadamu nakuwa unafurahisha. Anakuambia wajibu wewe. Mimi sitaki kujibu, wajibu wewe Mungu. Wanaulizana kuhusu maswali kuhusu nimebarikiwa vipi. Yaani mtu ana hebu sikia vizuri wimbo, sikia kipande kama hichi. Sikia kipande kama hichi.
Hayo maswali yao uwajibu wewe, mimi na nyamaza kimya.
Unasikia kipande? Anasema watu wanaulizana kuhusu nimebarikiwa vipi, nimefanikiwaje, nimeoaje, sijaoaje.
Mungu wangu, Mungu wajibu wewe, mimi na nyamaza kimya. Wajibu wewe.
Wanauliza nimefanikiwaje, wajibu wewe. Watu wanauliza, wananiuliza mimi mjumbe wa Mungu. I say, mtu wa Mungu umefanikiwaje? Halafu mtu anakuambia wajibu wewe Mungu. Hivi unaona kabisa ni nyimbo za Mungu hizi. Wanasoma Biblia gani wanapotunga hizi nyimbo? Walioimba mbinguni kuna nyama choma, kuna juisi baridi, kuna keki, si kuna bichi, tutaogelea kwenye maji ya uzima, sawa? Kuna juisi baridi, kuna nyama choma, kuna unawaza hawa watu wanamaanisha nini? Wanachukulia mambo ya anasa za dunia, wanahisi na mbinguni kuko hivyo. Biblia inasema mbinguni hakuna kula wala kunywa. Mbinguni tutakuwa kama mili ya malaika. Ina maana mbinguni hatutakuwa na wapishi, hatutakuwa na mashamba ya kulima, hatutakuwa na ufugaji tufuge ng'ombe ili tupate kula nyama choma. Hakuna Masai wa kuchoma nyama choma tule, hakuna mishikaki mbinguni. Lakini mwimbaji kama Rose Muhando anakuambia kuna nyama choma, juisi baridi, tutaogelea, tutakula matunda. Si, ni kweli Biblia inazungumza tutakula mti matunda ya mti wa uzima ambao ni Yesu Kristo, ambaye ni Yesu Kristo. Tukiwa duniani tunapofanya ibada, ule mti wa uzima ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe, ule mti wa uzima unakaa ndani yetu, tunakuwa na uzima. Hebu tuende kwenye majibu kwanza kabla sijaendelea. Tutasoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 na ule mstari wa 2. Maagizo ya Biblia kwa mwanadamu yoyote anayeitwa ameokoka na mcha Mungu. Maagizo ya Biblia. Sikiliza maagizo ya Biblia. Nyinyi mapepo mnaimba nyimbo za mapepo, nyimbo za mashetani. Imekuwa kero sasa hivi, nyimbo zote zinazoitwa nyimbo za Injili ni nyimbo za kikahaba na umalaya.
Yesu mwana kwa
Unakuta watu wanakuja wanaimba
kuitwa tasa kaitwa Mama Samueli.
mtu anaimba kwa akihubiri, lakini kama na
Kweli Yesu wangu usiniache.
Timotheo wa pili sura ya 4 na ule mstari wa 2. Biblia inasema hivi: lihubiri neno, uwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Uwe tayari wakati wote unaofaa na usiofaa. Maanake wapo watu ambao watauliza maswali wakati ambao unafaa na usiofaa. Upo wakati wa kwenda kuhubiri Injili unaofaa na usiofaa. Upo wakati wa kusimama kutangazia nchi, kutangazia dunia wakati unaofaa na usiofaa. Upo wakati wa kusimama na kuwaonya viongozi wa serikali, viongozi wa kidini wakati unaofaa na usiofaa. Maanake mazingira ya uharibifu yanapotokea, wewe unapotoa comment wakati wowote, mimi ni kujibu potosha. Uwe ni mchungaji, uwe ni mshirika, uwe umetumwa na wanadamu au umetumwa na pepo na shetani, uwe umetumwa na watu kama chawa au umetumwa na shetani kuja kupotosha maandiko. Nataka nikwambie, Biblia inanipa ruhusa, mjumbe wa Mungu anayetembea katika njia ya haki, nikukemee, nikukaripie na kukuonya kwa neno la Mungu. Utembee katika njia za Mungu, sio kupotosha watu. Sikia wewe mtu wa Mungu, sikia wewe mtu wa Mungu. Timotheo wa kwanza pia sura 5 mstari wa 20 anasema hivi: wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Kuna manyang'au, kuna mapepo, na waita mapepo kwa sababu ya kazi mnayofanya, sio ya kuelimisha watu. Tunapoelimisha watu kwa habari ya ufalme, mtu anatakiwa autafute ufalme wa Mungu kwa bidii, na anapokosea, anapotangaza au anapolitaja jina la Yesu, mimi na sina na mnaotaja jina la Yesu, watu wanauliza
Yesu mwana kwa
mnataja jina la Yesu au mnataja kuokoka kwa lengo baya, mnajiita mmeokoka kwa lengo la kishetani. Lazima tuwanyoshe kwa Biblia, tuwapige pasi. Hiki ni chumba unapokiona hiki ni chumba cha manyosho, hiki chumba cha pasi. Ukiona nimekaa kwenye hiki chumba, jua ni chumba cha manyosho, chumba cha kukupiga pasi.
Wewe ambao unasimama kupotosha Biblia, anasema kwenye Timotheo wa kwanza sura hiyo ya 5 mstari wa 20 ya kwamba wowote wanaodumu katika kutenda dhambi, yoyote anayedumu katika kupotosha, yoyote anayedumu kukomenti ushetani, yoyote anayedumu kupotosha maandiko, yoyote anayedumu kupotosha njia ya wokovu na kutafsiri wokovu kana kwamba ni kitu fulani hivi cha kishetani ambacho kila mtu anayejisikia kutaja Yesu na kitaja tu. Yaani Yesu nimekuwa kajina fulani hivi kawahuni ambaye kila anayejisikia kutaja Yesu basi anakataja. Amenyoa kiduku anataja Yesu, anapiga hela anataja Yesu, anawatabiria watu uongo anataja Yesu, anauza mafuta ya upako kwa kutaja Yesu, anazini na wanawake anataja Yesu, anaimbisha mikwaya ya kipepo, watu wanaimba mikwaya wanazini humo ndani, ili mradi anataja Yesu, tumuite na yeye ni mtumishi wa Mungu. Nataka nikwambie kwa hili andiko linataka mtu yoyote anayetenda dhambi, anayepotosha maandiko, anayepotosha tafsiri ya wokovu akemewe hadharani. Kanisa lolote litakalotenda uovu kwenye kipindi hiki, kwenye kizazi hiki, kwenye kizazi hiki, type hii, raundi hii, atakayetenda uovu, kanisa lolote tutalinyokea macho makavu, macho makavu, mchana kweupe, tutalikemea mchana kweupe. Mchungaji yoyote, askofu yoyote, dini yoyote itakayosimama na kupotosha maandiko, mwimbaji yoyote ujipange, unayesimama kupotosha maandiko, unayesimama kupotosha tafsiri ya wokovu, tafsiri ya jina Yesu, unayetaja jina la Yesu kwa makusudi ya kishetani, unafanya malaya kwa kutaja jina Yesu, unayeimba kwa kutaja jina la Yesu, unaimba nyimbo za Injili kwa kisingizio, unaimba nyimbo za Injili, unasimama kinyume na Injili, halafu unajiita mwimbaji wa nyimbo za Injili. Sisi ambao tumepewa dhamana ya kusimamia Injili na kuilinda Injili, kwa maana Ezekiel anasema, tazama mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi juu ya Yerusalemu, nimekuweka mlinzi juu ya neno la Mungu, tu walinzi juu ya neno la Mungu. Yoyote anayepotosha tafsiri ya wokovu tutamnyokea macho meupe mchana kweupe, tutamnyokea mahali popote ambapo umekunja kunja wokovu na kinachoitwa Injili, tutakupiga pasi. Mimi nitakupiga pasi. Uwe ni kiongozi wa serikali, unapotosha tafsiri ya wokovu, unapotosha haki, tutakupiga pasi pasipo kujalisha hatari yoyote itakayokuwa juu yetu. Ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuambia nyie machawa na mnayetumwa na shetani, nyie machawa mnayetumwa na shetani kwa ajili ya kupindisha kweli. Ni jitu limenyamaza eti na kuachia Mungu, mwachie Mungu atapigana.
Hayo maswali yao wajibu wewe, mimi na nyamaza kimya.
Alafu tunapokuambia Biblia isingependa wewe unyamaze, Biblia isingependa wewe mtu wa Mungu unyamaze. Watu wanapokuwa na maswali, wewe mtu wa Mungu ibidi ujibu. Watu wanapokuwa na maswali, wewe mtu wa Mungu kazi yako ni kuwaelekeza, ni kuwajibu, ni kuwapitisha katika njia ya haki, kuwaonyesha njia ya haki. Lakini wewe unapotosha na huwezi kuwaonyesha watu njia ya haki, kwa sababu wewe mwenyewe njia unayopita ni ya mchongo. Wokovu uliobeba ni wa mchongo, my brother. Wokovu uliobeba, my sister, ni wa mchongo. Ndio maana komenti zako unazotoa ni za kishetani, komenti zako ni za kipepo. Unataka watu wakipita katika magumu, wanavyouawa, wanavyoteswa, wasijitetee, wasiongee, eti mwachie Mungu atakutetea, mwachie Mungu ndo aongee, usihangaishwe. Mnaongea sana, mnaongea sana, mwacheni Mungu sasa nyamaze.
Uwajibu mwenyewe Bwana,
Mnaongea sana, mwachie Mungu atawatetea, mwachie Mungu apiganie.
mimi na nyamaza kimya.
My dear, hakuna sehemu ambapo mtu wa Mungu aliteswa, alimwachia Mungu aongee wakati alikuwa yeye na nafasi ya kuongea. Narudia tena, we chao ambao unatuma, tunavyonyosha njia, waimbaji wanavyoimba nyimbo za kishetani, waimbaji wanavyokuwa wanaimba nyimbo za kishetani na zinazosapoti mapepo na manguo yao na maisha yao na mitabia yao na misali yao, naona ni ya kipepo. Wanaoshirikiana nao kwenye manyimbo naona ni wa kipepo. Manyimbo yenyewe ni ya kikahaba, yanasapoti umalaya, minyimbo ya kimalaya, manyimbo, maneno yanayoimbwa kwenye nyimbo ni maneno ya kimalaya, yanasapoti uzembe na uholela. Mijitu na inakuwa miholela kwa sababu ya minyimbo. Tunaposimama na kushauri nyimbo hii na hii sio ya Mungu, nyimbo hii na hii tungo zake sio tungo za kimungu, hizi tungo ni za kishetani. Halafu kuna mijitu unashuka tu comment, hamna, mnaongea sana, mnaona wenzenu sio watakatifu, mnakosoa, mnajiona nyinyi pekee yenu ni watakatifu. Hivi wewe unapenda kujiona wewe ni wa shetani? Kama sisi tunayokosoa, unatuona tunajifanya watakatifu, tunajifanya watakatifu sana. Wewe unapenda ujifanye shetani? Wewe ungependa ujifanye shetani? Hivi ungepewa kipande uigize, au ungepewa uigize kipande chochote cha maisha, ungeigiza wewe ni Yesu au ungeigiza upande wa shetani?
Kwa mfano, mtu anakuambia hebu igiza, hebu jaribu kutafuta namna yote ile, au kipande fulani cheza. Ungependa watu wakuoneje? Unapenda watu wakuone mtakatifu au unapenda watu wakuone wewe ni jambazi? Unapotuambia sisi tunajiona watakatifu, wewe unataka sisi tujione mashetani? Tunajiona watakatifu kwa kile ambacho tunakisimamia, na yoyote ambaye anasimamia makusudi mabaya ya shetani huwa anajiona yeye automatically ni mwovu, na hata kukemea waovu, hata kama Biblia kwenye Timotheo inaruhusu mtu mwovu akemee waziwazi, wewe ambaye ndani yake kuna mambo ya kisiri unafanya, hutaki tukemee, kwa sababu tunavyokemea wewe mwenyewe upo kwa wahusika tunaowakemea, na wewe upo, na wewe upo. Ngoja tukusomee maandiko mengine. Isaya 58. Isaya 58 mstari wa kwanza. Isaya 58 mstari wa kwanza anasema piga kelele usiache. Hii ni kwa nyinyi machawa mnao comment, nyamaza, msiongee, mmeshaongea tosha, mnyamaze sasa. Mnaongea sana. Tunaongea sana kwa sababu Biblia inataka tuongee sana. Sisi ni silaha na sisi ni silaha ya Mungu. Sisi ni wajumbe wa Mungu. Wanapoongea sana wapotoshaji, na sisi tunaongea sana kunyoosha. Sikia Isaya 58 mstari wa kwanza. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Piga kelele usiache, piga kelele, paza sauti kama tarumbeta. Manake sauti ambayo nakuhubiria nao kwambia sahihi ni haitoshi. Paza sauti kama tarumbeta, uambie watu wangu kosa lao, uambie nyumba ya Yakobo dhambi yao waliotenda. Piga kelele, mwambie, awe ni rais mwambie. Piga kelele mhubiri, umwambie. Awe ni mchungaji anapotosha njia, mwambie. Piga kelele, mwambie. Sio uimbe mikwaya, sio uimbe dansa, sio uimbe mikwaya ya kishetani hiyo. Piga kelele, hubiri, hubiri Injili, hubiri makosa ya watu wanaofanya. Piga kelele mpaka sauti kauke. Piga kelele kama tarumbeta, usiache. Waambie watu wangu kosa lao, waambie Yakobo taifa langu, waambie taifa langu Tanzania dhambi yao na makosa yao, waambie mawaziri, wabunge, wachungaji, maaskofu, waambie madiwani, watendaji, madhambi wanayoyatenda. Wao ni akina nani wasiambiwe? Wao ni akina nani wasiambiwe? Wao ni akina nani wasiambiwe wanapokosea? Tunapoongea tunaongea uovu unaofanyika. Mtu anapotenda uovu atapata madhara. Mhubiri alitakiwa aongee makosa ya watu wanayoyafanya. Mhubiri alitakiwa aongee makosa ya wanadamu pasipo kificho, pasipo kificho wala kuogopa. Nyinyi machawa, kwa taarifa yenu, nyinyi machawa mnayenyamaza, sio kwamba mnanyamaza eti ni hekima. Hapana, wengi mnanyamaza kwa sababu mnaogopa kufa. Sikia wewe unayenyamaza, halafu unatuhamasisha tunyamaze. Mnaongea sana, mnyamaze. No, wewe unayenyamaza unaogopa kufa. Hakuna mahali kwenye Biblia ilitaka mtu akifanya kosa anyamaziwe. Hapana. Herode alipooa mke wa ndugu yake Yohana aliongea, Herode ulichokifanya sio. Daudi alipozini na mwanamke wa mwanajeshi wake na akaua mwanajeshi wake, alituma nabii wa Mungu akamwambia, Daudi ulichokifanya ni kosa, ni kosa mbele za Mungu, unastahili na wewe kufa. Aliambiwa mfalme, na wewe unastahili kufa. Yesu alimwambia Herode, Yesu alimwambia Herode, kamwambieni yule mbweha. Herode anaambiwa yeye ni mfalme. Yesu anamwambia akamwambieni yule mbweha. Halafu watu wa Mungu tukikosoa na kunyosha mapito, tukinyosha njia ya wokovu, mnaongea sana, mnaona wenzenu sio watakatifu. Basi kama sisi tunajiona watakatifu, na wewe jione jambazi, na wewe igiza shetani. Kama sisi tunajiona watakatifu, na wewe endelea kujiona shetani sana.